Madam Sweetinei, naelewa ujio wako vizuri sana. Utanikabidhi au unataka uendelee kuniona nikiwa nimesimama hapa nyumbani kwako? Hapana madam, sina maana hiyo. Kumbe una maana ipi? Kama unajua kilichonileta, si unikabidhi kama tulivyokubaliana? Hapana Madam Sweetinei, siwezi kufanya hivyo, maana ile nyumba ni nzito, sio kama mnavyofikiria. Oho, kumbe ndivyo unaweza kusema. Uko tayari kuwapoteza watu wa familia yako? Hapana, mimi siko tayari. Kwa nini mnanifanyia hivyo? Lakini mimi sitaki tena hayo maagano yenu, yamenishinda kabisa. Kama hauko tayari, basi fanya kama tulivyokubaliana. Wenzio wote wametoa, bado wewe tu. Siwezi kufanya hivyo na siko tayari kufanya hivyo, kumuua mtoto wa kaka yangu kwa ajili ya ujinga wenu. Mimi sikujua hiki chama kama ni chama cha kichawi, wala nisingejiingiza na wala nisingemwomba rafiki yangu anilete. Sidhani kama alijua kama kweli hiki chama ndio kinafanya mambo haya. Basi siwezi tena, inatosha. Funga mdomo wako na unyamaze tena, nyamaza kimya. Hata mimi nilikuwa kama wewe, mwisho wa siku nilipoteza ndugu zangu wote. Hey! Mamfuile wakwetu, mimi sikutaka nguvu ya aina hiyo. Ningejua kama ni hii nguvu, wala nisingesubutu. Naomba unisamehe, mimi sikutaka hiyo nguvu ambayo mnaizungumzia. Mimi nilitaka nguvu ya kunisaidia ili niweze kuwa na nguvu hapa mtaani, maana wananicheka, wananidharau kutokana na hali niliyokuwa nayo, wananicheka. Kwa nilitaka nguvu ili na mimi niweze kuwa mtu wa tofauti. Sikutaka nguvu hiyo, mimi sijaomba hiyo nguvu. Sitini, naomba unisamehe tafadhali. Mnazidi kunifanyia hivi lakini jamani, kwani mnanifanyia hivi? Madam Siti, tafadhali hebu fikiria, huwezi hata kunionea huruma. Hii ndio nguvu uliyoiomba mama wawili, nguvu ambayo haiwezi kukusaidia chochote zaidi ya kupoteza unaowapenda, na hii nguvu inaweza kugharimu maisha yako. Nasema sikutaka hiyo nguvu, mimi sikuomba hiyo nguvu unayozungumzia. Ah, kumbe hata yule alionileta nyinyi ndio mlimwangamiza, mmemteketeza Lucy bila sababu ya msingi. Hapa nimeelewa, mmemua dada ya watu, kumbe yeye anayoyapitia na yeye aliyapitia. Hivi tulikuja kwa mganga au tumekuja kwa mchawi? Sema. Sikutumwa hapa kuja kukuambia chochote, ila hata huyo rafiki yako alipoteza maisha kwa ajili ya kutetea wewe na familia yako. Alipoambiwa akutoe wewe. Aha. Na wewe ni nani? Madam Sweetinei, wewe ni nani kwenye hiki chama? Wewe ni nani? Sema. Eh? Aha. Unanifumba. Nifungulie ili nijue. Wewe ni nani? Hebu niambie. Na kwa nini nafanya haya yote? Kwa nini haya yote? Mimi sio kitu, ila fanya kama ulivyoagizwa, la sivyo utaingiza familia nzima kwenye matatizo. Matatizo gani tena? Matatizo gani tena jamani? Nimemuua mume wangu na watoto wangu wawili. Angalia nilipobaki, nimebaki kama mgomba. Eh? Ni kitu gani tena unataka kwangu? Hapana, haiwezekani. Kama vipi niueni, niueni, niue sasa hivi na uwafikishie habari, waambie nimemuua. Una wiki moja tu, ya kumtoa kafara mtoto wa kaka yako, la sivyo huwezi kukabiliana na hatari iliyoko mbele yako.
Madam, nione huruma, nione huruma. Maliki, Maliki kabisa. Mombelo ndieki, lingisie ndieki, ndieki. Lino alino ndume wangu alile wanangu wawe sie muno muno. Madam, niko chini ya miguu yako tafadhali, naomba nionee huruma, ikiwezekana niombe msamaha, niombe msamaha. Sasa nitakupa nini eh? Tafadhali nakuomba niombe msamaha, waambie wanisamehe tu. Madam. Madam.
Mimi sina msaada wowote kwako, maana mimi ni mfu ninayetembea.
Hey! Kiara kwa maka ngupye ndipo upyu mbili.
Sio kila nguvu ni sahihi. Nguvu sahihi ni ile inayotoka kwa Mungu.
Nifanye nini sasa? Niambie cha kufanya, maana mmeniangamiza. Kiara, Kiara kwa mpalapala, Kiara kwa maka ngupye ulipakiswa hapa. Kiara mboka mungoge lululu kange ngungoge rahisi mfwe lululu ndikupasya linga vanangu nondume wangu wafwile une naiwaki une ngoga lululu ndikupasya.
Mama wawili, mama wawili, usifanye hivyo, na ukijaribu kufanya hivyo utawapoteza baba na mama yako.
Wewe, haiwezekani, nasema haiwezekani. Baba, mama, hapana, haiwezekani na haitawezekana. Nimesema haiwezekani.
Huenda hata mimi usinione tena, maana baba na mama yako wako mikononi mwa mkuu, hivyo maisha yao yako mikononi mwako. Mimi nakwenda zangu.
Mungu wangu, dunia imenielemea, najuta, sikujua yote, dunia imekuwa nzito, nimepoteza mwelekeo. Mume wangu, watoto wangu, hatimaye familia yangu. Mungu nisaidie, dunia ni nzito, sina muhimili wa kushikilia dunia.